Leo tuongelee kuhusu chunusi. Watu wengi wanasumbuka na chunusi, lakini nataka nikushauri kitu kimoja. The only way ya kumshinda adui yako ni kupata taarifa zinazomuhusu, zile unaenda kupigana naye na zile taarifa zote ulizozipata, lazima utamshinda. So leo tuijue chunusi inatokeaje mwilini, hasa kwenye ngozi ya uso, kifuani na kwenye mabega, sehemu ya nyuma. Chunusi namna inavyotokea inatokana na overproduction of oil katika sebaceous gland katika ngozi zetu. Kivipi? Kila ngozi ya mwanadamu ina hair follicle, ambapo ndio hivi vinywele unavyoviona katika ngozi yetu. Kwenye hivi vinyweleo kuna uwazi ambao huu uwazi unakuwa unatoa oils ambazo zinakuwa zinasekretiwa na sebaceous gland iliyopo ndani ya hivyo vinyweleo. Hiyo oil inapokuwa inaproduciwa, kazi yake kubwa ni ku keep your skin hydrated, yani ngozi inakuwa na unyevu unyevu, isiwe kavu, ndo kazi ya hiyo oil. So kinachotokea mpaka mtu anapata chunusi ni kwamba ile oil inatakiwa itoke katika yale matundu ya ile hair follicle ambayo ndio hivyo vinyweleo. Ikiziba kutokana na dead skin cells ambazo zinakuwa produced katika ngozi yetu, inasababisha zile oil ambazo zinakuwa produced hazitoki nje. Kwa kinachotokea pale ni kwamba sebaceous gland inaendelea kuproduce oil lakini haitoki. So bakteria ambao wanashinda katika ngozi zetu, tunajua katika ngozi zetu za mwili zina bakteria. Kuziba kwa matundu ya kutolea oil katika ngozi yetu inasababisha bakteria ambayo iko kwenye ngozi ambayo inajulikana kama Propionibacterium acnes au P bacterium acne, inasababisha aingie pale na kusababisha infection kwenye ile sehemu ambapo sebaceous gland imeziba. So baada ya kusababisha infection, response ya mwili wetu inatuma white blood cells au chembe chembe nyeupe za damu pamoja na blood vessels ziende kusupply ile sehemu ili kufight ile infection au maambukizi ambayo yamesababishwa na bakteria kwenda ile sehemu ambapo sebaceous gland imeziba. So response yake ndio tunaiona kama inflammation, kwa sababu ndivyo mwili unavyo respond dhidi ya infection. Inflammation ambayo inflammation inaweza ikawa ni white head au ndio ile unaona kama kuna kitu cheupe, chunusi imevimba alafu kuna kitu cheupe, au inaweza ikawa redness, lakini mara nyingi inakuwaga ni redness au whitehead au blackhead. Hizo zinatokeaje? Kama ile chunusi baada ya infection ambayo ni bakteria kuingia pale, kuna ile sebaceous ambayo inakuwa ina favor growth na multiplication ya bacterium kustuck bila kutoka na chembechembe nyeupe za damu kwenda pale ili kwenda kupambana nazo, mwili unavyo respond ni inflammation, yani ile sehemu inavimba, unakuta imetokea hivi kwa nje. Ikiwa nyeupe ni kama hakijapasuka, ikipasuka inasababisha blackhead kwa sababu ya exposure to the environment na reaction ya zile content ya bacteria inavyoproduce pamoja na sebaceous gland, kwa mwisho siku unapata whitehead. Na recommendation ni kwamba ukiona chunusi imetokea katika namna hiyo, kwamba imetokea ile whitehead au ile cheupe, usiipasue, kwa sababu unavyoipasua unakaribisha maambukizi zaidi ya bakteria na tatizo linakuwa kubwa zaidi. So you can see namna chunusi inavyotokea kwenye ngozi ni hivyo. So matibabu yoyote yanavyotakiwa kufanyika katika tatizo kama hilo hapo, yanatakiwa yalenge katika makundi makuu matatu au manne kama sikosei, ambapo sitaelezea leo namna utakavyoweza kutibu, lakini lazima ujue kwamba inatokeaje ili ujue utatibu vipi.